Ipi thamani ya wema nambieni, maana mi nipo mashakani, na yepi malipo ya ubaya nielezeni.
Bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba. Hujambo?
Sijambo, tukwema.
Kwema. Vipi tena, mbone panga shoka mkononi?
Mkundaba mwanao nimemkuta.
Kuna bagani unanitafuta wewe mwanangu?
Nakuuliza, Mkundaba mwanao nimemkuta au sijamkuta?
Umeanza mabange? Kuda basi wewe. Mwanangu.
Nakuuliza, Mkundaba mwanao nimemkuta au sijamkuta?
Umeanza mabange? Mabangi hayo sasa ya mtu.
Mkubwa, nisikize kwanza. Mimi sivuti bangi. Hapa nakuuliza mwanao nimemkuta au sijamkuta, nijibu basi.
Mwanangu gani unayemuuliza? Mwanangu si wewe.
Mimi naweza kwa Mkundaba? Mkundaba mwanao mwizi. Na hapa mtaani watu tumemchoka, kila siku anaiba yeye. Watu wanatoka kazini kwenda kutafuta riziki anakuja anaibia. Maisha gani ambayo unaishi na mwanao? Au ndio unamfundisha hivi? Sasa naomba unisikilize. Mwanao Mkundaba namtafuta popote pale alipo, na nitakapomkamata namkata vipande vipande, hapo atalitoa jina tu. We mama vipi, unaishi na mwanao vipi wewe? Unamlea vipi mwanao? Mwanao anakuwa mwizi, anakuwa na sifa mbaya mtaani. Alafu unaniita mimi Mkundaba, mimi Mkundaba. Huwezi kunifanisha mimi na Mkundaba, mimi siwezi kuwa Mkundaba.
Mwanangu, kitu gani kilichokupata?
Nakwambia mimi namtafuta mwanao Mkundaba popote alipo. Kitu gani kimenipata nini?
Ah, Mwenyezi Mungu jamani.
We mwana fulani ujadhari, acha utata, jua cha mtuma vikali ya mbali yatakufika. Usione vyaelea vimeundwa macho yanakutoka, jua cha mtuma. Mama ubaya huo, UBAYA-UBAYA, mama ubaya huo, UBAYA-UBAYA, mama ubaya huo.
Dada, ni pale daktari sijamuelewa. Sijamuelewa kabisa. Adela hii ni mwezi unaenda. Tunafanya kwenda kurudi, kwenda kurudi. Na tatizo kapimwa halionekani. Wewe dada hapo unaelewa nini?
Ni mwezi mzima huyu mtoto yupo pale. Sasa unafikiri tunafanya gani? Alafu yule daktari mimi namuona hana akili vizuri. Haiwezekani huyu mtoto mwezi mzima pale vipimo anapima anasema hajaona ugonjwa. Hivi anajielewa kweli? Alafu nilichokuwa sikielewi mimi kitu kimoja. Kidogo anakuita pembeni anakunong'oneza. Kidogo anakuita pembeni anakunong'oneza. Na alikuwa anakuambia nini?
Hicho hicho alichoninong'oneza, alinishauri ya kuwa kwamba sisi tuangalie upande wa pili, nikimaanisha upande wa pili, upande wa shilingi, matatizo ya kihospitali, matatizo ya kitabibu. Umeona? Adela mpaka sasa hivi haijulikani. Kwa hiyo dada, ningependa twende upande wa pili tuangalie, au mjomba unasemaje?
Ah, sasa hivi amelala.
Ah, sawa mama, ila hivi unajua ni tatizo gani kubwa linalomsumbua Mkundaba?
Mwanangu, kiukweli sifahamu, maana leo asubuhi ameamka tu anashoka mkononi, anapanga mkononi. Mama. Akanijia akaniuliza, "Mama, Mkundaba yuko wapi?" Mimi kosa langu nimejibu, ni Mkundaba gani unanitafuta? Mkundaba si wewe? Basi alichokifanya amechukua lile panga akanipiga bapa la bega. Hapo unavyoniona mwanangu, bega lote linaniuma.
Mama, mama, mama.
Kadhalika pia mimi kilichokukuta wewe imenikuta hivyo hivyo.
Upande wa pili pale kwenyewe tushapoteza hela zote zimekwisha. Wewe kakaangu una mia kaka Ndapelo, mimi sina mia. Unasema tena kwenye upande wa pili, tunaanzia wapi?
Nakwambia ndugu yangu, hapa huyu ni kumuomba Mungu tu atapona, basi hakuna lingine.
Mjomba, unamsikia mamako anachongea?
Namsikia mjomba, na mama yupo sahihi. Jitahidi sana kumuomba Mungu.
Lakini nyinyi binadamu, mimi nawashangaa kitu kimoja. Dada wewe, sijawahi kukuona hata siku moja ukaenda msikitini. Leo hii binti yako anaumwa, ndo atakaomuombe Mungu. Yaani kwenye matatizo ndo unamkumbuka Mungu.
Unachoking'ang'ania hakuna. Nishakwambia hapa hatuna tena hela ya kwenda huko upande wa pili. Hela zote zishateketea huko. Upande wa pili tunaendaje? Hebu elewa basi. Eti.
Basi sawa, mimi nakusikiliza, wewe ndo mkubwa. Utafanyaje?
Sawa.
Unapambana usiku kucha, mimi kidume na kazana na muomba labana sija kanitupa nyuma. Ya wanadamu hayo. Ukisikiliza yana maana, yafuatisha ni lawama tu. Ai. Kwani jamaa kakawe moja.
Mama ubaya huo, UBAYA-UBAYA, mama ubaya huo, UBAYA-UBAYA, mama ubaya huo.
Kalita mapipi, kalita, we jamani, kalita mapipi, kalita, we jamani, kalita mapipi, kalita mapipi. Ah, Mkundaba mwanangu. Ah, bwana nimekuona mwanangu. Kadhalika unajua ni mchongo wa hela mwanangu. Kuna ng'ombe limekufa kwa tukamchange charange. Ndio maana ukaandaa shuka. Hilo ni size yako kubwa upi? Na mimi ukaniandalia panga langu kwa sababu ya udugu udugu wako. Wewe una akili sana.
Wamuke, umenionea Mkundaba.
Mama ubaya huo, UBAYA-UBAYA.
Leo au shida nini? Mkundaba.
Sawa.
Ah, ya kwanza nizime sigara yangu. Ndugu yangu tushaanza kuwaka hapa. Bao. Kuna shida gani kwani mwanangu? Tatizo lilipi? Mbona tunaanza kupigana pigana mabaka tunaanza hivi asubuhi ndugu yangu?
Nimekuja hapa na kuuliza Mkundaba umenionea, jibu swali basi.
Eh, nimemuona.
Yuko wapi?
Si ni wewe upo hapa?
Kwa serious.
Baba nimemuona Mkundaba.
Tusiachane matano na kuuliza Mkundaba yuko wapi?
Nimemuona ndugu yangu.
Umeona yuko wapi?
Kakata kona hiyo sasa hivi ndugu yangu Mkundaba.
Ni
Unamwahi ukikaza mguu unamwahi. Kona hiyo hiyo mwanangu
UBAYA mama UBAYA UBAYA-UBAYA mama ubaya.
Mkundaba majina mengine Mkundaba.
Mwanangu, pole sana. Hata hivyo nilichokifanya mimi, alivyolala tu nikachukua lile panga na lile shoka nimeenda kuficha, maana asije akajeruhi na watu wa majirani wasiokuwa na hatia.
Ila sawa, kwa kweli mimi nimegundua tatizo. Wacha nisikufiche mamangu, sisi vijana wengi siku hizi tuna tatizo, tumejikita kwenye matumizi ya bangi, na mimi ni mmojawapo nikiwa na Mkundaba. Ila tunapokuwa pale maskani, mimi huwa napiga kiti moja mbili, nikifikisha tatu nimezima, wananiokota. Ila Mkundaba huwa anapiga 8, 10, 15, na hiyo ndo sababu inayomuathiri kiafya, kichwa chake kinavurugika mfumo mzima. Lakini pia na ushauri, inabidi umuache apumzike, asitoke humo ndani, ikiwezekana hata kwa muda wa siku 3, 4 au hata wiki, huenda atakaa sawa.
Mwanangu, ni ushauri mzuri sana, nitajitahidi kumzuia ili aweze kupumzika.
Basi sawa mama, ngoja nikuache, maana leo kuna issue nataka nikaifuatilie.
UBAYA mama ubaya huo, UBAYA-UBAYA mama ubaya.
Mume wangu, vipi Adela anaendeleaje?
Yangu Adela bado, Adela bado kusema kweli, Adela bado anaumwa. Ila bahati nzuri nimepata kuongea na daktari. Daktari amenielezea kila kitu kuhusu Adela. Daktari ameniambia Adela, vipimo vyote alivyopimwa Adela, hakuna hata chembe ya ugonjwa alokuwa nao Adela. Hivyo akanishauri Adela tumpeleke upande wa pili wa shilingi. Ina maana upande wa pili ni upande wa mganga, tumpeleke Adela kwa mganga.
Mume wangu, kwa ushauri wa daktari sio mbaya, umeelewa eh? Ni heri tumpeleke kwa mganga huyo Adela, kwa sababu kama hivyo vipimo vyote vinaonyesha kwamba Adela Hana maradhi yoyote. Ndio Mungu. Hana maradhi yoyote. Ni heri kumtupa jongoo ukabakisha mti wake. Utakuja kutusaidia baadaye kwenye kuchochea kuni jikoni.
Una maana gani kusema hivyo?
Namaanisha mmemchukua mgonjwa hospitali, mmemleta nyumbani, mmemwacha tu mgonjwa. Unafikiri akija kupata matatizo baadaye, labda akija kufa, nini kitatokea? Majirani wote watawashangaa na wataona nyinyi wa ajabu. Mmemchukua mgonjwa, mmemweka ndani tu, basi hamumshughulikii kwa chochote.
Umeshauri vizuri sana. Nimependa sana ushauri wako.
Kweli mwangu.
Safi sana. Tajitahidi niende kwa dada niongee naye. Nielezee juu ya hili uliosema.
Sawa, na mimi nafurahi pia kupata mume mzuri.
Usinichoke kwa chakula unachonipa na hifadhi ya kulala hapa nyumbani kwako, ila hatima yangu ni moja, na hakikisha mpaka mwanao Mkundaba namkamata popote pale alipo, na ndipo nitakaporudi nyumbani kwa baba na mama. Lakini lazima nimtie mikononi mwangu, kwa sababu mwanao ni mwizi, mwanao anaibia watu, mwanao anawakaba watu, ni watu ambao hawafai katika maisha, ni failures. Hatuwezi kukaa na watu wezi katika jamii. Umeona ilishoka? Ilishoka ni kwa sababu yake, ila naomba tu nisamehe kwa sababu nilikufanyia fujo ukapita vifaa vyangu, ila hata ilishoka sio mbaya, inatosha kabisa kumkata vipande vipande. Na ilishoka namkata mwanao vipande vipande. Hapa litarudi jina na utafunga turubai hapa, watu watakula pilau. Mwanao mwizi.
Maajabu haya jamani.
Haya, karibu.
Sawa.
Baba, unaniamkia juu juu kabisa, imekuwaje? Wewe subiri tukae hapa alafu ndo tusalimiane vizuri. Ndugu yangu, imekuwaje? Mbona juu juu? Eh?
Salama tu dadangu.
Karibu.
Asante.
Naona uko juu juu kweli kweli. Haya, karibu sana mdogo wangu.
Asante dadangu. Vipi mjomba wangu Adela anaendelea?
Adela ajambo. Leo asubuhi nilimtengenezea uji akanywa kidogo, mwingine akatapika, lakini ajambo.
Allah Mwenyezi Mungu atamjalia.
Amina.
Dada, nimekuja kuna jambo nikwambie. Ujue dada, usitumie nguvu kubwa wakati wa kutwanga. Ni bora utumie akili nyingi wakati wa kuchunga, ili unga wako usitoke na mabuja wakati wa kutumia.
Una maana gani kusema hivyo kakangu?
Sawa, na maana kubwa sana kusema hivyo dadangu. Leo hii nimekaa na mke wangu, nimemwelezea ishu yote kuhusu huyu mjomba wangu Adela, na amenishauri yale yale alotushauri daktari kule. Huyu mtoto tumpeleke kwa mganga.
Hey. Haya ndio niliyakataa toka mara ya kwanza. Hivi wewe, hiyo ndio iliyokuleta hapa? Mkeo anatoka huko na madawa yake anakuingiza kwenye mwili wako, alafu sasa wewe unatoka huko mbio kuja na maneno haya hapa. Hivi mke wako kwanza anaingiaje kwenye familia yetu? Eh? Unajua wewe akili yako mimi siielewi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mke wako anakushikia wewe akili, anaenda huko kwa waganga wake, anakuja na madawa, anakuongezea katika mwili wako. Sasa analoongea wewe, wewe ndo unalifuata. Yaani analoliongea yeye, wewe unalo mbio unakuja nalo hapa.
Lakini dada, kwani ugumu uko wapi?
Ugumu upi? Nimeshakwambia upande wa pili siku ya kwanza kwamba haupo. Leo tena unakuja na hilo hilo. Hivyo na akili kweli ya aina gani? Unajua mimi unanichanganya sikuelewi. Yaani hicho ndio kilichokuleta hapa. Sasa basi usinivuruge. Sisi tuna mgonjwa.
Hivi dada,
Subiri nikueleweshe uelewe. Usinivuruge. Sisi tuna mgonjwa ndani. Mgonjwa yule ni wa kwetu sisi. Huyo mkeo wala hata amuhusu.
Ulikuwa unataka kuongea nini?
Dada, sikiliza. Hivi leo hii Adela yuko ndani anaumwa. Dada yangu, leo hii Adela yuko ndani anaumwa. Hivi endapo yule ni binadamu, tusipomwaisha kule anaweza akatokewa na kitu chochote kikubwa, kifo. Hivi majirani waliotuzunguka dadangu watatuonaje? Watakuchukuliaje dadangu? Kwa nini uamke? Nini tatizo kinachokushindwa haswa tusiende huku nini dadangu eh?
Mimi na swali, mimi mswalina swala tano, mtaa mzima huu anajua. Hivi leo nanyanyuka naenda kwa mganga na hawa watu unaosema wewe wananifikiria na watanifikiriaje?
Dada, dada, hata mtume mwenyewe alirogwa. Hata mtume mwenyewe dadangu alirogwa.
Hey. Kwa mtume ni kwa mtume, kwangu mimi ni kwangu. Sasa ndugu yangu, hayo ya mganga sijui ya nini, mimi siendi kwa mganga. Yaani kama hilo ndilo lilokuleta, haya viatu vyako vya vaa, nenda.
Leo hii
Nenda, usinivuruge, nenda. Naona nimemaliza,
leo hii dada yangu ananiambia mimi nende.
sina jingine la kuongea zaidi ya hilo. Nenda na kwa mganga silitaki.
Haya, basi sawa.
Haya,
Ngoja tusubirie anayokuja.
Tumuombe tu Mungu, ni Mungu peke yake.
He Mwenyezi Mungu, ni adhabu gani uliyompatia huyu mwanangu? Mwanangu Mkundaba, kila siku nakwambia, nakuhusia mwanangu, nakukalisha mwanangu, bange na kuchanganya na pombe za mchana mchana. Wewe asubuhi kukicha kwenye mabange, aka mchana hauonekani kwenye mapombe. Mwanangu, matokeo yake ndio hayo eh? Leo hii mwanangu unamtafuta Mkundaba. Ni Mkundaba gani unayemtafuta mwanangu eh? Mwenyezi Mungu, hebu mfanyie wepesi huyu mwanangu jamani, na adhabu hii
Unamshirikishaje Mwenyezi Mungu? Mungu anahusiana nini ya swala hii? Yaani mwanao mwizi alafu unamshirikisha Mungu? Sasa naomba unisikilize. Ninapotoa mguu wangu hapa naenda kumtafuta mwanao, na ili shoka nitatumia kumkatakata mwanao. Yaani hapa nitarudi jina. Mimi sivuti bangi. Sasa
Ubaya mama ubaya oh. Ubaya ubaya mama ubaya oh. Ubaya ubaya mama ubaya oh. Ubaya ubaya.
Dadangu ana akili kweli yule? Yaani ushauri mimi naompa tumpeleke mtoto kwa waganga, hataki kunisikiliza.
Mume wangu, hebu tuliza jazba jamani sasa hivi. Sasa hivi usiku sana, sauti zinapaa zinaenda mbali.
Yaani yule dada yangu hakuna kitu. Ndio maana shule hamna mule, hakuna kabisa chochote anachofanya yule dada yangu. Shule yenyewe kaishia darasa la pili pale alipo. Huwezi amini. Mimi na akili zangu, utu uzima huu na akili zote nilizokuwa nazo na naaminika pia. Eti anasema oh, tusimpeleke kwa mganga, yeye anaswali. Anaswali nini yule? Eh?
Tuliza jazba mume wangu.
Hakuna jazba mke wangu. Ni elimu nilokuwa nayo ni kubwa sana. Mavioni kote huko nimekanyaga. Wewe mwenyewe unajua mke wangu.
Mimi kuna ushauri nataka nikupe mume wangu. Umenielewa eh? Mimi ninachokwambia, katafute mganga kimya kimya, umtibie mpwa wako. Wewe kama wewe usimshauri mtu yoyote, mchukue mpwa wako kamtibie kimya kimya, pasipo dada yako kujua.
Mke wangu nisikilize. Yule ngoma anayopiga yeye, mimi namwachia acheze mwenyewe. Mimi anihusishi.
Hapana, usifanye hivyo.
Mke wangu ubaya ubaya tu.
Hapana, sio vizuri hivyo nilivyokushauri. Wewe unapenda mpwa wako afe? Eh? Unataka mpwa wako afe?
Hapana, sipendi afe.
Ndio maana nakushauri kamtafute mganga kimya kimya, umsaidie mpwa wako. Kama kwa unampenda Adela, msaidie. Nenda kwa mganga kimya kimya, msaidie mwanao.
Yaani mke wangu natamani niachane naye Adela akifa tunende tunikachungulie tu anavyozikwa.
Hapana, mimi sikushauri hivyo. Sikushauri hivyo mume wangu. Mimi ushauri wangu ninaokupa ndio huo. Nenda kwa mtaalamu amsaidie. Mwenyezi Mungu atamjalia Adela.
Mke wangu, kama unaongea ukweli hivi.
Ndio hivyo mangu, ushauri nakupa huo. Msaidie Adela, anapata tabu.
Adela mpu wangu.
Yaani bora nisingekuwa na dada, yaani dada hakuna chochote mule mke wangu.
Chana naye, wewe cha kufanya fanya hayo ndio kwambia.
Basi sawa mke wangu, nitajitahidi kumsaidia mpu wangu.
Hapo.